Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Haya, hebu mpatie mic. Alikuwa anaulizaje? Aya, mimi nakuuliza, mpatie mic. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Mbona usiwe Muislamu ndugu yangu? Nini kinachokuzuia mpaka sasa hivi bado hujakuwa Muislamu?
Juu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa Kristo.
Yesu Kristo mwenyewe amekuwa Kristo. Hiyo haifanyi wewe usikuwe Muislamu. Hata sisi tunakubali Yesu Kristo alikuwa ni Kristo. Hebu nipate viti viwili hapa. Labo kursi. Leteni viti viwili. Kuna Wakristo wageni wengi hapa. Labo kursi kena. Leteni viti viwili, viwili au vitatu, vyote leteni. Leteni hizo viti vyote. Aya, kakaangu kaa hapa. Wewe kaa hapa na wewe kaa hapa. Aya, na wewe njoo. Kuja tu. Karibia tu mwenzako hapa. Ukae katikati ya Wakristo wawili tufundishane. Hebu Waislamu niwaone ishara mkono. Waislamu niwaone. Haya, Wakristo wanaompenda Mungu. Ehe, kuna dada yetu, kuna kakaangu hapa. Dada karibia pia wewe. Kijana pia karibia. Karibu karibu hapa. Rafiki yangu, umesema Yesu ni Kristo, si ni kweli?
Yes.
Ha?
Ya, nimesema hivyo.
Nini maana ya Kristo? Masihi, eh?
Sikutarajia si
Kristo maana yake ni Masihi. Hata sisi katika Qur'ani ameitwa kwa jina hilo. Anaitwa Isa, yani Yesu Masihi. Sura ya 3 aya 49, hebu soma usikie.
3:49 inasema mwalimu,
Anzia 45.
inasema baada audhu billahi minashaitani rajim,
Inasemaje?
inasema 45 inasema hivi:
Naam. Amefika kusaidia Abdullahi.
Kumbukeni waliposema malaika, e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake, na nakwambia zaa
Ehe. Naam. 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 Ehe. Mariamu anaambiwa zaa.
ukazaa pasina kuingiliwa, jina lake ni Masihi
Ehe. Ndiyo. Jina ya huyo mtoto. Ehe. Ya kwanza ni Masihi, ya pili anaitwa Isa, yani Yesu.
Isa mwana wa Mariam.
Mpe. Umesikia hiyo title? Umesikia?
yeah.
Anaitwa Masihi Isa, yani Yesu, mwana wa nani?
Mariam.
Mariamu. Huyo alikuwa ni Muislamu 100%. Yesu alikuwa ni Muislamu 100%. He was a very big Muslim. In fact, ni miongoni mwa wale Waislamu wakubwa katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Wa kwanza ni Noa, wa pili ni Ibrahim, wa tatu ni Musa, wa nne ni Yesu na wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu ni Muislamu. Ukiwa Muislamu si ati unamkana Yesu, bali ni kumkubali Yesu vizuri zaidi. Ukiwa Muislamu ndipo umemkubali Yesu zaidi kuliko kuwa Mkristo. Kwa hivyo ukisilimu ndiyo mwanzo wa wewe kumfuata Yesu. Ukikataa kusilimu ndiyo kumkataa Yesu. Yaani ukikataa kusilimu tu umemkataa Yesu, hata kama unampenda aje. Mafundisho ya Yesu ilikuwa ni mafundisho ya Kiislamu. Hajawahi fundisha mafundisho ya Kikristo, hajawahi fundisha kitu inaitwa Roman Catholic ama Lutheran ama sijui Methodist ama sijui SDA. Hajafundisha hizo vitu. Yesu alifundisha namna ya kumwabudu Mungu kwa kusujudu, kupeleka kichwa chini, na wanaofanya hivyo ni Waislamu. Kwa hivyo wafuasi wa Yesu wa kweli kweli ni Waislamu, ndio wanamwamini na wanamkubali. Ukiwa Mkristo bado hujamkubali Yesu 100%, ni 50-50. Na kama una swali unaweza uliza. Kama unapinga unauliza swali. Na hiyo ndio ukweli unaobakia. Mpe huyu next. Angalia. Kuja upande huu, huyu mwingine afike hapo. Mbadilishane hapo. Ndio karibia Biblia. Karibia Biblia. Kakaangu, habari yako?
Sawa kabisa.
Umesikiliza mafundisho?
Kabisa.
Umekubali?
Sijakubali.
Una jambo la kuuliza kuhusu mafundisho hiyo?
Ningependa nijue tu kama ni ukweli unasema Yesu Kristo alikuwa Muslim ama Christian.
Muslim, yes. Ehe.
Nataka unipatie kwa maandiko penye Yesu alienda kama ni msikiti kuswali ama hapana. Kwa nini alikuwa anaenda kwa kanisa kila siku?
Oh, sawa kabisa, nitakufundisha. Unataka kitabu gani nikufundishe nayo? Biblia au Qurani? Chagua. Iwe.
Kama ni Korani pia ni sawa.
Na kama ni Biblia?
Pia ni sawa.
Haya, sikiza Qurani kisha tuende Biblia. Qurani Barwani 3:52. 3:52 tunaanza class sasa ya kufundisha Yesu alikuwa ni Muislamu. 3:52.
Inasema ni bala audhu billahi minash shaitani rajim.
Kisha tuende Biblia tuonyeshe pia Yesu alikuwa anaenda msikitini. Tukishaonyesha katika Biblia pia Yesu anaenda msikitini, basi rafiki yetu anajiunga, sio mbishi. Alikuwa anasema ati Yesu anaenda kanisani kila siku.
3:52
Subutu wewe, ati Yesu anaenda kanisani achekwe? Wewe unataka kumwaibisha Yesu? Yesu hajawahi enda kanisani hata siku moja, bali alikuwa anaenda msikitini. Soma kwanza hiyo
inasema ni bala audhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje?
Isa
Wewe sikiza mzee wangu, Isa yani Yesu
alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema,
alipoona ndani ya Wayahudi kuna upinzani alisemaje?
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Nani wasaidizi wangu wa kuitangaza dini ya Mungu?
Wanafunzi wake wakasema,
Ati nini? Mpe. Yesu anaongea na kina nani?
Wanafunzi wake
Wakasema sawa. Wakasemaje? Mpe endelee usikize. Walisemaje wanafunzi ambao walifundishwa na Bwana Yesu? Wakasemaje?
sisi
Sisi yani wanafunzi wako,
ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Mpe. Wanafunzi wa Yesu waliofundishwa na Yesu wanasema wanamwamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Mpe endelee.
tumemwamini Mwenyezi Mungu, na shuhudia kwamba
Ehe. Wanamwambia Yesu uliyotufundisha, shuhudia ya kwamba sisi hakika Islamu.
sisi hakika ni Waislamu.
Mpe. Kumbe Yesu na wanafunzi wake hakika walikuwa nani?
Wakristo.
Mpe arudie. Tumemwamini, muonyeshe.
Acha simu,
Angalia, wacha na simu, wacha kugoogle.
acha simu.
Wacha simu, utagoogle baadaye. Angalia hapo andiko. Hakika tumemwamini Mwenyezi Mungu. Ehe.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Sikiza, wanafunzi wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudia ya kwamba sisi hakika Hawakristo.
na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Unasoma vibaya, soma vile ilivyoandikwa.
Nashuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Ehe. Ni kina nani? Mpe.
Wakina nani? Ni wanafunzi wa Yesu, si Yesu mwenyewe.
Wanafunzi wa Yesu walifundishwa na Yesu, walipofundishwa mafundisho ya Yesu ni Uislamu, wakawa kina nani?
Sasa kumaanisha Yesu mwenyewe si Muislamu, bali wafuasi wake ndio Waislamu.
Waislamu. Yesu, ngoja kidogo nikufahamishe. Mafundisho ya Yesu ilizaa watu ambao ni Waislamu, wanafunzi wake wakawa Waislamu. Yesu mwenyewe pia alikuwa anaenda msikitini. Mfano rafiki yangu, angalia, Yesu si Myahudi.
Ndio.
Wayahudi wakijenga kanisa, Yesu aingie ndani. Yesu huyo mwenye kwenda kanisani anakuwa dini gani? Mtu anaenda kanisani ni dini gani? Mkristo. Lakini Wayahudi wakijenga msikiti na Yesu akaenda msikitini, mtu wa kwenda msikitini ni dini gani?
Muislamu.
Wacha tuulize Biblia, Yesu alikuwa anaenda wapi? Ni msikitini au kanisani? Luka 4:16.
Inasema nini?
Luka 4:16.
Akaenda Nazareti, akaenda Nazareti.
Ngoja kidogo. Hebu mpe huyu alisimama nyuma. Mpe mic. Kakangu, habari yako? Unaitwa nani? Ongea kwa sauti. Sauti basi. Hey. Utaandikwa NYS hivyo kweli?
Sauti nyororo ndogo. We ni mwanaume, ongea kwa sauti kubwa.
Sio lazima niandikwe NYS.
Oh, unaitwa nani?
Naitwa Boniface Bosia.
Muislamu, Mkristo? Unamwamini Yesu?
Mimi namwamini Yesu.
Yesu alikuwa anaenda wapi siku ya ibada?
Yesu sitakujibu kwa sababu mimi sitaki kubishana na wewe.
Ongea kwa sauti. Hatubishani, tunafundishana. Utufundishe Yesu alikuwa anaenda wapi siku ya ibada?
Ya, sikiza. Sikiza nikwambie kitu moja. Mimi naamini Yesu Kristo, sawa?
Hata mimi naamini Yesu Kristo.
Sawa, wewe kama unamwamini wewe muamini, mimi muamini, namwamini.
Unamwamini kama nani?
Kwa sababu sikiza, huwezi tudanganya tuambie Yesu alikuwa Muislamu.
Hey, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unamwamini kama nani?
Kwani Yesu na Saitani ni mandugu? Swali tu.
Yesu na shetani.
Ni mandugu?
Hata sijui, tuambie.
Nani alisilimisha Saitani?
Sijui andiko, ushahidi.
Si ni Muhammad? Hiyo tena basi niangalia, lakini nakwambia kitu yenye najua.
Ngoja kidogo. Nasema hivi, umesema Muhammad alisilimisha shetani.
Sikiza, ngoja.
Ngoja kidogo.
Si eti sikiza, ngoja.
Ngoja kidogo. Ushahidi iko wapi?
Mimi naendelea, sikiza, naendelea kujifunza polepole, naendelea kupata Biblia polepole.
Nasema hivi, hebu kidogo. Boniface, ngoja kidogo.
Hapana.
Ukizungumza kitu unafaa utoe ushahidi. Unafaa utoe ushahidi, mpe mic. Wapi nasema Muhammad alisilimisha shetani? Ha? Toa. Aya, unatosha kwa muongo.
Basi asiongee huko nje.
Aya, mpe huyu rafiki. Basi nyamaza huko nje. Basi nyamaza usikilize.
Kaa ukitulia. Nyamaza ukisikiza.
Tulia. Mpatie huyu rafiki yangu. Rafiki yangu, tunatafuta kama Yesu alienda msikitini, si ni kweli?
Ni kweli.
Mpe asome sasa, sikiliza, muonyeshe Luka 4:16 na ufungue yako ya simu.
Akaenda Nazareti.
Mfungulie yake pia.
Akona yake.
Luka 4:16 anaifungua.
4:16. Naam.
Haya, soma sasa 4:16.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Hapo ndo mahali Yesu alilelewa.
na siku ya Sabato
Ilipofika siku ya Sabato, yani siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Ikifika siku ya Sabato, siku ya ibada, Yesu alikuwa anaingia wapi?
Kwenye synagogue.
Synagogue. Kama ilivyokuwa nini?
Desturi yake.
Nini maana ya desturi?
Kama ilivyo mazoea yake.
Mazoea yake, kawaida yake, ikifika wakati wa ibada anaingia katika nyumba inaitwaje?
Synagogue.
Synagogue ni katika lugha ya Kiyahudi. Kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kiswahili synagogue ni nini? Wayahudi wamejenga nyumba inaitwa nini? Synagogue. Ikifika wakati wa ibada Yesu anaingia ndani kuabudu. Kiswahili synagogue ni nini? Mimi naweza sema ni supermarket.
Haiwezi kuwa supermarket.
Oh, haya haiwezi kuwa super. Kwa hivyo lazima Biblia itueleze, si ni kweli? Biblia ikisema na mimi niseme, tufuate nani? Ngoja kidogo mzee, tunafundishana. Haya, fungua Biblia synagogue maana yake muonyeshe. Ngoja kidogo, unaondoka. Tulia bana, usiogope, kaa chini. Soma kwanza hiyo ndio uondoke. Msomee synagogue maana yake.
Sinagogi, sinagogi, akienda sinagogi,
Sikiza hapo synagogue. Ehe. Ehe. Maana yake hii hapo muonyeshe. Nini?
sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Wakina nani? Oh, Yesu alikuwa anaenda msikitini. Huyo walikuwa pamoja.
Huyo akienda.
Sasa ameona hii ni kusilimu hii. Hii ni hatari. Aya, next. Wa pili. Next patient for the next dose. Kaka, habari yako?
Niko salama.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Siko tayari.
Una swali? Uliza.
Mbona unaweza taka nikuwe Muislamu?
Hebu badilisha nini? Sasa uliza swali yako, rudia swali.
Mbona unaweza taka nikuwe Muislamu?
Mbona unaweza taka nikuwe Muislamu? Ndio mnauliza eh?
Naam.
Oh, anauliza swali, kwa nini unataka niwe Muislamu? Swali mzuri kabisa. Sasa sikiliza vile unajibiwa. 3:19 Qur'ani.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Bila shaka
Sikiza vizuri eh? Hii ni bila wasiwasi dini ambayo ni ya haki
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Rudia tena asikie.
Bila shaka
Sikiza vizuri, hii ni bila shaka, haina shaka, dini ambayo ni ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Muonyeshe aone mahali imeandikwa,
Bila shaka,
muonyeshe aone vizuri. Unaiona? Ehe, ehe, naam.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni gani? Mpe. Umesikia vizuri?
Nimesikia.
Kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu dini ambayo ni ya haki ni dini gani? Eh?
Imeandikwa Uislamu.
Uislamu. Ndio maana tunataka uwe nani?
Sonia, niambie kwa Biblia pia pali nasema hivyo.
Ati nini?
Kwa Biblia pia pali nasema hivyo.
Bali nasema hii dini manake ni njia ambayo ni Uislamu, sawa eh? Kwa hivyo nataka kwa Biblia pia.
Hiyo ni translation.
Aya, fungua African Bible, tafuta neno Uislamu inamaanisha nini? Muonyeshe neno Uislamu. Wale walikueleza Uislamu wanasemaje?
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha
Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha
kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
mpe. Hiyo si ni Biblia, maelezo ya Biblia eh? Wanaeleza neno gani?
Uislamu
Wanasema Uislamu ni neno aina gani? Ya Kiarabu, sawa eh? Inayomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya nani?
ya Mungu.
Mtu akikwambia jisalimishe kwa mapenzi ya Mungu, maana yake uwe nani? Maana yake uwe nani? Muislamu. Kwa hivyo Biblia pia imefafanua, Qur'ani pia imefafanua, uwe Muislamu ujisalimishe kwa mapenzi ya Mungu.
So niko na swali.
Uliza.
Ina faida gani nikiwa Muislamu lakini roho yangu bado ni ya vitu mbaya mbaya maybe?
Au vitu mbaya mbaya unafanya na wewe bado ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu, mbona mnapigania nikuwe Muislamu? Naweza kuwa mtu mzuri, niko Kristo bado. Mbona nikikuwa Muislamu ni tiketi kwenda mbinguni ama?
Mtu usikize sasa. 40 40 Qur'ani. Na umuonyeshe kabisa, nataka aone kwa macho yake.
Afanyaye ubaya
Mwalimu haiendagi hivyo. Muonyeshe, toa hiyo Biblia aone hiyo mahali unasoma.
40:40
Nataka aone ushahidi tunayotoa kwa macho yake, asione tunasema mambo yetu. Hii inaendanga na ushahidi, muonyeshe.
inasema nini? Afanyaye ubaya
Sikiza vizuri. Afanyaye ubaya
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
mpe. Mtu yeyote mbele ya Mungu akifanya mabaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, sawa eh? Ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, ukifanya mabaya Mungu atakulipa hiyo hiyo baya, si ni kweli?
Ni ukweli.
Mpeendelee sasa, aendelee, usikize sasa.
na afanyaye wema
Hii ni tofauti sasa. Na afanyaye mema akiwa mwanaume au akiwa mwanamke, sharti ndo hii naye.
akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Unaona, ukifanya mema sharti na lazima uwe Muislamu. Ukifanya mema iwe wewe ni mwanaume au mwanamke na ukawa Muislamu, utafanyaje?
basi hao wataingia peponi
Basi hao wataingia paradiso
waruzukiwe humo bila hisabu.
bila nini? Mpe. Ukifanya mema na wewe ni Muislamu na wewe ni mwanaume na ukawa Muislamu, utaingizwa paradiso, peponi, paradiso bila nini? Bila hisabu.
Hisabu.
Mungu anakupa uzima wa milele ambayo haina boundary. Umeona eh? Hiyo ndio faida.
Saa kumaanisha Waislamu wote hufanya mema ama inamaanishaje?
Muislamu ambaye anafanya mema akiwa mwanaume au mwanamke ataingizwa paradiso. Umenipata vizuri eh? Lakini mtu kama si Muislamu hata akifanya mema Mungu hahesabu.
Na Mkristo mwenye hufanya mema, yeye ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo ambaye anafanya mema atalipwa hapa duniani, labda apewe afya nzuri, labda apewe gari Range Rover, ataishi vizuri hapa duniani, lakini mbele ya Mungu hakuna kitu analipwa.
Sasa yeye ni Muislamu ama Mkristo?
Muislamu akifanya mema anaingizwa peponi paradiso. Mkristo akifanya mema haitahesabika mpaka asilimu. Akishasilimu ndo Mungu anamuingiza peponi. Kwa hivyo sharti ya kuingia peponi au paradiso ni kwanza uwe nani? Muislamu.
Hiyo ni
Ukishakuwa Muislamu unaingia peponi. Kama si Muislamu na unatenda maovu, motoni.
na kama ni Muislamu na anatenda maovu,
Kama ni Muislamu na anatenda maovu, Mungu atamlipa sawa na huo uovu wake. Umenipata vizuri? Sawa na nini?
so haendi motoni.
Atalipwa. Mfano, ametenda maovu ambayo sio shirki. Hii ingine yote atakayotenda, Mungu anamwambia tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Ikiwa wewe ni Muislamu na ukatubu, nisikize vizuri, ukafanyaje? Ukatubu, Mungu anakusamehe hiyo maovu yako ukitenda. Ndio maana Waislamu wanatubu kwa siku mara nyingi, wanaenda kumwabudu Mungu na kumwomba msamaha mara 5 kwa siku. Mara ngapi?
Mara tano.
Ikifika saa 6 wanaenda msikitini wanaomba msamaha nani?
Mungu,
Ikifika saa 10, saa 9 hivi pia wanaenda msikitini wanaomba msamaha nani?
Mungu,
Ikifika jioni time kama hii wanaenda msikitini wanaomba msamaha nani?
Mungu,
Ikifika usiku wanaenda msikitini wanaomba msamaha nani?
Mungu,
Ikifika alfajiri wanaenda msikitini wanaomba msamaha nani? Wanaomba Mungu msamaha mara ngapi?
mara tano,
Mkristo analala ama ako stage. Umenipata eh? Mungu anamsamehe, anamuingiza wapi? Peponi. Tunaabudu Mungu kila siku, kila siku mara ngapi?
mara sita, mara tano, mara tano.
Mara 5. Lakini Wakristo waabudu Mungu kila siku, wanaabudu mpaka Jumapili ama ifike Jumamosi.
Na iweje mtu sihi tuabudu Mungu mara tano ama mara, mbona mnatusihi tuingie Uislamu na tunaweza abudu Mungu pia kwa Ukristo?
Mnaabudu kule, lakini mnaabudu vibaya. Umenipata vizuri? Mpe huyo Yakobo 4:3. Sikiliza. Mnaomba na Mungu hawalipi kwa sababu mnaomba vibaya. Soma hiyo.
Yakobo
Ehe. Inasemaje?
4:3 inasema nini?
4:3. Naam.
Hata mwaomba
Unasikia vizuri? Hata muomba wala Mungu hataki kuwalipa.
wala hampati, kwa
Ati nini? Ehe.
sababu mwaomba vibaya.
Nini? Mpe. Umesikia hayo maneno?
Nimesikia na anaongelea watu wa gani? Wakristo ama watu wote?
Wa Kristo vile inafaa kuomba hamuombi, inafaa muombe hivi. Nisikize vizuri eh? Unafunga hivi, nisikize, angalia. Unasonga mbele kidogo, unasema hivi, kisha unarukuu. Hii inaitwa kurukuu. Katika kuomba inaitwa kurukuu, sio kula timing ya mbio. Umenipata vizuri eh? Kisha baadaye unainamisha kichwa hata nchi. Nchi ni hii, kichwa ni hii. Unainamisha kichwa hata nchi, unasujudu. Hii ndiyo kuomba, kuabudu. Unapeleka kichwa chini. Wakristo huwa hawafanyi hivyo. Wakristo huwa wanaimba na kurukaruka, utafikiri wako baa.
Unajua Yesu alifunza jinsi ya kuomba na sikuona akisema.
Mpe utusikie. Yesu we, kwani ulifundisha watu wasujudie Mungu wapeleke kichwa chini au ulifundisha opposite? Luka 4:8. Sikiza Yesu anafundisha.
Unajua alifunza jinsi ya kuomba, sio
Wacha tusikie kama alifunza hii ama ingine.
unaweza omba hata kama umeketi.
Sasa tusikize kama anasema hata kama umeketi. Soma sasa Luka 4:8.
Inasema ni kama ilivyoandikwa.
Ehe.
Yesu akajibu akamwambia,
Wewe sikiza vizuri. Yesu akajibu akawaambia, anasema hii kitu si maneno yangu, ni kitu imeandikwa zamani katika vitabu vya manabii.
imeandikwa, imeandikwa, msujudie,
Imeandikwaje? Angalia huku. Msujudie nani?
msujudie Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ehe. Nini? Ehe. Nani? Peke yake. Mpe. Yesu anasema imeandikwa umsujudie nani?
Mungu wako.
Hivi ndo kusujudu. Imeandikwa wapi? 3:34:8 Kutoka.
34:8 Kutoka. Hii ndio kusujudu. Hizi vitu viliandikwa zamani, lakini hamuonage, hamuonyeshwi, mnafichwagwa. Ndio maana tumekuja hapa kuwaonyesha. Soma sasa, mwalimu harakisha.
Inasema nini? Musa akafanya karaka.
Angalia rafiki yangu, huyu ni Musa akafanya hivi. Angalia karaka ndo kufanya hivyo. Endelea.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Hii ni kurukuu. Endelea. Akainamisha, angalia hapa, akainamisha kichwa chake, hii kichwa hata nchi, nchi ndo hii. Akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Mpe. Unaona vile inafundishwa? Akainamisha kichwa chake hata wapi? Akafanyaje?
Hata sujudu.
Hivi ndo kuabudu Mungu. Imeandikwa na Yesu alisema na alifundisha.
So
So ni mlifichwa fichwa. Ndio maana tunawafungua fungua vitabu tuwaonyeshe. Ndio maana tumeweka Biblia juu ya meza, tumeweka Qur'ani juu ya meza, ndio msidanganywe, tuwaonyeshe live live. Umeona sasa?
nimeona lakini sijaridhika.
Nikuongezee ingine 7:3 Nyakati wa Pili. Wacha mpaka aridhike. Sasa kazi yetu ni kukuridhisha. Soma hiyo.
Nyakati wa Pili 7 mstari wake ni wa 3.
3 Inasemaje?
Inasema ni kama ilivyoandikwa, wakatazama wana wa Israeli wote
Naam. Hii ni mafundisho ya Mungu kwa wana wa Israeli. Wakatazama wana wa Israeli wote,
uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto.
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba yao,
Endelea. Angalia vizuri Wakasujudu wote,
wakasujudu kifulifuli
wakasujudu kifulifuli.
hata nchi
Nchi ndo hii, hata nchi kafuni.
sakafuni,
Unaona hii ndo nchi sakafuni. Endelea.
wakaabudu.
Mpe. Wakafanyaje?
Wakaabudu
Nchi ni hii sakafuni. Kule msikitini kuna sakafu, juu ni dari, chini ni sakafu, si ni kweli? Wakasujudu wapi?
sakafuni.
Wakafanyaje? Wakaabudu. Ndio maana Mungu wa Biblia akasema huwezi pata uzima wa milele mpaka ufanye hii. Ufunuo 22:9.
But naweza kucontradict.
Contradict haina shida, ukicontradict ni wewe na Mungu wako, sio mimi.
Unajua Biblia kuna New Testament na Old Testament. Ukiangalia New Testament ni hiyo mafunzo ya Yesu.
Naam.
Sasa wewe unanisomea Old Testament.
Wacha tuende New Testament sasa. Si tulisoma Old, tunaenda New sasa. Mpe huyo usikize.
9.
22:9.
Naye akaniambia,
Mungu akamwambia, angalia, usifanye hivi.
angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale
Naam. Angalia vizuri,
wayashikaya maneno ya kitabu hiki,
na wale wayashikayo maneno ya kitabu hicho cha Biblia.
msujudie, msujudie, msujudie Mungu.
Ati nini? Ati nini? Nani? Mungu. Mpe. Imesema msujudie nani?
Mungu
Ni kitabu gani nasema?
ya Biblia
New ama old?
New
Umeona sasa?
nimeona, lakini
Bado nikuongezee ingine. Inga 10 Mathayo na kuongezea ingine sasa. Na kuongezea ingine. Huyo anayekutia tia wasiwasi ni shetani. Shetani ndo anakutia wasiwasi, sasa tunamfukuza. Yesu anasemaje?
Inasema nini? Ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia mpe.
nenda zako Shetani,
Yesu anafukuza nani?
shetani
Kwa sababu anatia watu wasiwasi, si ni kweli? Kwa hivyo tumefukuza nani?
shetani.
Sasa sikiza mafundisho yanayofuata.
kwa maana
Sasa Yesu anafundisha baada ya kufunguza shetani, na shetani wanafukuzwa msikitini kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukishasema hivyo nini inafuata? Kwa maana, sikiza vizuri, Yesu mwenyewe baada ya kulaani shetani anasema kwa maana imeandikwa.
imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Yesu anakwambia wewe msujudie Bwana Mungu wako nini nini peke yake.
umwabudu yeye peke yake.
Mpe.
Unajua
Baada ya kufukuza shetani, Yesu anakuamuru usujudie nani?
Mungu wako
Kwa hivyo ukisujudia Mungu wako utakuwa umefukuza nani? Utakuwa umefukuza nani?
shetani, shetani.
Ndio hivyo.
Unajua Kenya iko hii Biblia ziliandikwa, sijui lugha ya kwanza ilikuwa Hebrew ama ilikuwa gani?
Kigiriki, ikaja English, ikaja Kiswahili.
Yeah, so hiyo ma translation maybe ungekuwa hii kusujudu isomwe kwa lugha tofauti tujue maana yake zaidi.
Kusujudu ni kuprostrate, kupeleka kichwa chini. Na tulitoa maandiko mengi ya kuonyesha Musa alikuwa akifanya, manabii walikuwa wakifanya, Yesu akaamuru.
Umesema ni
Umenipata? Ni kuanguka kifulifuli, prostration, kuprostrate ama kuworship by falling on your face, kuanguka kichwa kichwa.
hivyo ndio inasema kwa dictionary.
Kwa Kizungu pia nasema, hebu msomea Kizungu Mathayo 26:39, Biblia Kizungu peleka huko aone. Ni kuanguka is to fall on your face, ni kuanguka kiuso uso, unapeleka kichwa chini. Hata Yesu alifanya hivyo. 26:39.
Ya, hakuna.
Hii hapa ya Kizungu hii hapa, shika msomee hii Mathayo 26:39. Haya, shika msomee 26:39. Evans tulia. Soma Kizungu hapa. Evans tulia.
26:39
39. Sikiza inasemaje?
inasema, and he went a little further
Huyu ni Jesus. Angalia rafiki yangu. He went a little farther, akaenda mbele kidogo, and fell on his face.
and fell on his face
Angalia, face ni hii. He fell on his face.
and prayed.
And prayed. Mpe. Nani ameanguka kiuso uso? Yesu. Biblia Kizungu inasema he fell on.
Yes, yes.
Unaanguka kiuso uso, unapeleka kichwa chini. Kichwa ni hii, hii ndo uso. Ardhi ni hii, unapeleka chini. Hiyo ndio inaitwa kusujudu practically. Na wanaofanya hivyo ni Waislamu peke yao duniani.
Na wakifanya hivyo wako na ruhusa ya kuenda mbinguni.
Wakifanya hivyo unaenda mbinguni, lakini huwezi fanya kama si Muislamu. Unafanyaga ukiwa Muislamu. Mfano, ili ufanye hivi, niangalie vizuri, ili ufanye hivi, kwanza you need space, si ni kweli? Msikitini ni hall, unapata enough space ya kupeleka kichwa chini, lakini kanisani kuna meza na viti. Ukiamua kusujudu, kiti iko mbele, unaangukia kiti, unadungwa na msumari. Unaona hatari sasa, kule huwezi sujudu. Kusujudu ni msikitini peke yake, ndio maana iko hall, hakuna viti, hakuna meza. Kanisani haupati space, mbele kuna watu wameketi, nyuma kuna watu wameketi, huwezi kusujudu ukapeleka kichwa chini. Umeona sasa? Ndio maana tunakupa ushahidi, maneno yetu tunapeana maandiko, si ni kweli? Hatuongei bila evidence. Ndio maana hatutaki kudanganya watu. Tungekuwa chache hapo tungeongea maneno 1000 andiko moja tu. Sisi tunatoa kila maneno andiko, kila maneno andiko, ndio uone hii maneno ni ukweli na ni ushahidi. Si tumetoa evidence?
Mmetoa.
Sasa unaonaje ufuate?
Ami kenye naweza sema kila mtu aombee pale huwa anaombea na kuwe na imani.
Ai, si ni maneno ya Yesu tumefundisha. Fuata, nini unasubiri?
Unajua
Si tumefundisha, tumequote nani? Si ni Yesu?
mnajua maandiko mnatumia ni ya Kiswahili na
Unataka ya Kichina sasa?
kama mnaweza leta ya lugha ya kikwetu
Ya kikwenu ni gani? Kiluya?
Kijaka.
Kijaluo? Anasema hii Kizungu na hii Kiswahili inatusumbua. Anataka sasa Kijaluo. Sasa Kijaluo mimi sijui. Labda nikuletee mwalimu wa Kijaluo kusomea Kijaluo.
Lakini mi najua imani ya mtu.
Hii ndio ukweli. Angalia rafiki yangu, unaitwa nani?
Patrick,
Patrick. Lau tungetaka kukudanganya hatungetumia maandiko. Tungepiga story tu hapa. Lakini tunatoa ushahidi kukuonyesha hii maneno tunayokufundisha ni ya ukweli na imeandikwa. Ndio maana tunakwambia fuata. Lau ingekuwa tunataka tukudanganye, hatungeweka Biblia juu ya meza, tungeongea stori zetu za nyumbani, lakini tumeweka vitabu juu ya meza kukuonyesha kabisa hii mafundisho ni kitu iko ndani ya vitabu. Sawa, uko tayari kwa Muislamu? Wangapi wanamkaribisha ni waone wangapi? Waislamu takbir. Waislamu takbir. Wote hawa wanakukaribisha.
siko tayari
Bado haujaamua.
bado.
Aya, una swali ya kuuliza?
Sina swali lakini
Unaendelea kufikiria.
asifikirii.
Haya, kaa hapo wewe na wewe nikufundishe. Nani mwingine next? Mwingine anayetaka kufundishwa? Weka hapo. Au huyu tuacha tumfundishe huyu. Usimfukuze, tumwache naye pia tumfundishe. Kaa tu na wewe, narudi kwako Bwana Patrick. Umesema unaitwa Patrick? Narudi kwako. Namalizana na huyu, nimalizana na yule, nirudi kwako tena. Haya, mpe huyo. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana mwalimu.
Ehe.
Mbona huyo ananifukuza na wewe umenikaribisha?
Alikufukuza kwa sababu aliona kama hauna dalili ya kusilimu, eh?
Dalili hakuna hiyo, naye ni ukweli.
Sasa ndo maana anakufukuza.
Unajua mgeni akija mwenyeji hufanya nini?
Kupona.
Basi sasa mimi ni mgeni nimekuja, sasa mbona mwenyeji ananifukuza?
Aya, mgeni akikuja mwenyeji hufanya nini?
Mbona?
Kupona. Mimi kupona kwangu ni usilimu. Haya, silimu. Silimu ndo nipone.
Au ukijibu swali langu nitasilimu.
Unaona sasa ujanja hii sasa.
Sasa mwalimu, mimi swali langu nitaanzia hapo penye huyu jamaa ameachia.
Ujanja hii. Uliza swali. Naam.
Hapa mi naona Yesu pale alikuwa anajaribiwa ndio akashududu.
Ndo akafanyaje?
Akashududu.
Hakuna shujudu. Hakuna kitu kama hiyo.
Basi wewe umenielewa, lakini
Akafanyaje?
umeelewa mwalimu?
Sijaelewa. Alifanya nini?
Haya basi wewe malizia.
Na mimi sijui kumalizia, niambie alifanyaje? Alifanyaje?
Akashududu.
Ndio dalili hao watu hawasujudu. Kwa sababu hata kusijida hawezi taja vizuri.
Haya mwalimu.
Ngoja, alifanyaje? Alifanyaje? Yesu alifanya nini? Mkristo akisema anasujudu kama Yesu ni muongo, kwa sababu neno sijida bimaana ya kusujudu inafanywa masjid. Ndio maana tunaita masjid ni mahali ya sijida ya mwenye kusujudu, lakini shujudu sijaisikia hiyo.
Haya ni sawa mwalimu. Nikidhani umenielewa.
Swali yako nimekuelewa.
Sasa nyinyi huo mnashududu juu ya nini?
Ati nini? 22:77 Qurani. Anauliza nyinyi mna shujudu? Hakuna shu, ni sujudu ama sijda ama masjid. Ni maneno ambayo ni ya Kiarabu. Shida na sasa hawa watu walisahau kitambo dini yao, hata kumaksa ama kuisema hata wanashindwa. Tuliwaambieni mlikuwanga Waislamu, mlihamishwa na wazungu missionaries waliwatoa katika dini ya Mungu. Soma hiyo 22:77.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Wewe sikiza hapo.
Enyi mlioamini,
Enyi Waislamu mlioamini, sikiza vizuri.
salini,
Mungu anasema enyi Waislamu mlioamini, salini. Tunasali vipi?
rukuuni
Ya kwanza anasema mrukuu. Kurukuni hivi, angalia rafiki yangu, rukuuni na sujuduni, sio shujuduni, sujuduni.
na sujuduni na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Ehe, ehe, nini? Ehe, mpe. Tunasujudu ili tupate kufa, na wewe husujudu, maana yake hautafa
Kufaulu. Sitafaulu.
kabisa. Ndio umemaliza hivyo.
Haya sawa, niko na swali lingine.
Ngine hiyo nimejibu, asante. Waislamu takbir. Haya, swali ingine ya pili.
Mathayo 7 mstari wake wa 15.
Mpe asome 7:15
7:15 inasema kwa walioandika 7 mstari wake 15.
inasemaje? Naam. Ehe, na 5 inasema vipi?
Jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ehe, naam, naam,
Mtawatambua kwa matunda yao.
ehe, naam, je,
Je, watu huchuma mzabibu katika miiba au
naam, ehe, endelea, ehe,
tini katika mibaruti?
naam.
Vivyo hivyo kila mti
Vivyo hivyo
Mwema huzaa matunda mazuri,
kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya ehe
na mti mabaya wala mti mwovu huzaa
ehe
matunda mazuri. Huzaa matunda mabaya.
ehe ehe
Mtu mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mtu mwovu kuzaa matunda mazuri.
ehe ehe naam ehe ehe
Kila mtu usiozaa tunda nzuri hukatwa ukatupwa motoni.
naam mpe
Swali langu ni hivi mwalimu, tutajua aje nabii wa uongo?
Tutajua aje nabii wa
Uongo. Unayo kiegezo ya kuonyesha huyu ni nabii wa Mungu, huyu ni nabii wa uongo?
Nabii wa uongo hufundisha kinyume cha Mungu. Mfano, Mungu amesema usiwe na miungu mingine ila Mungu ni ngapi?
Yeye mmoja
Nabii atakayesema Mungu ni wawili ama watatu, huyo nabii wa.
wa uongo.
Akisema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, huyo nabii wa.
Tupe hiyo kiegezo.
Sasa si tumekubaliana saa hii nabii 14:14 kitabu cha Yeremia
Si ndio nataka unitolee kwa maandiko.
Yeremia 14
14
mstari wake ni wa 14.
inasemaje?
Nimefika mwalimu. 14:14 inasema nini?
Inasema vipi? Naam, ndipo Bwana akaniambia hao manabii
Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu
wanatabiri wanatabiri uongo kwa jina langu mimi
mimi sikuwatuma
sikuwatuma wala
wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
sikuwaamuru wala sikusema nao.
Wanawapeni unabii
Wanawapeni unabii au maneno
wa maono ya uongo
ya maono ya uongo.
na uaguzi na neno la ubatili
Unaona, wanapatiana ubatili
na hadaa ya mioyo yao.
na hadaa ya mioyo yao. Kwa hivyo wakisema Mungu ni zaidi ya mmoja, ni hadaa ya mioyo yao. Mungu hakuwatuma, hakuwaamuru. Mungu ametuma manabii wake akiwafundisha, akiwaambia Mungu ni mmoja tu. Mfano wa manabii aliwatuma, aliwapatia ujumbe huu 16:36 Qurani.
16
Wote waliambiwa endeni tangazeni Mungu ni moja. Lakini ukikuta nabii anayetangaza Mungu zaidi ya mmoja, akasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ati Mungu tatu, huyo ni nabii wa uongo. Nabii wa kweli anabaki katika msingi wa Mungu mmoja peke yake, na hii ndio inaitwa tauhid. Nabii yoyote atakayefundisha kinyume cha Mungu mmoja, kinyume cha tauhid, huyo ni nabii wa uongo. Na makanisa yote leo wanafundisha utatu, wote generally, all of them, wote wanafundisha mambo ya Mungu tatu. Maana yake wote ni manabii wa uongo, mpaka warudi katika imani ya sahihi ya kuabudu Mungu mmoja peke yake asiyekuwa na wapili wake. Soma hiyo
inasema ni ba'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje?
Na bila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma ya kwamba
Na bila shaka wesikiza, tulimpeleka mtume katika kila umma, katika kila generation, ya kwamba muabuduni Mungu mmoja peke yake, Mwenyezi Mungu, na muepukeni ibilisi mwovu.
muabuduni Mwenyezi Mungu na muepukeni ibilisi muovu.
Wote walifundishwa hivyo, hakuna nabii aliyefundishwa kinyume ya hiyo.
Basi
Rudi 22 16 22.
22 inasema Mungu wenu ni Mungu mmoja.
Mungu wenu. Hii ndio mafundisho ya manabii. 21 25
21 25
25. Ukipata nabii anayefundisha kinyume cha haya, huyo Mungu anasema sikumtuma, sikunena naye, huyo ni nabii wa uongo. Soma hiyo.
inasema baada billahi minash shaitani rajim, na hatukumtuma kabla yako mtume yeyote,
Naam, hatukumtuma kabla yako wewe Muhammad mtume yeyote,
ila tulimfunulia kwamba
ila tulimfunulia ya kwamba
hakuna aabudiwaye ila mimi,
hakuna aabudiwaye isipokuwa mimi peke yangu, yani Mungu mmoja.
basi niabuduni.
Hiyo ndo mafundisho ya manabii. Mpe. Kwa hivyo ukipata nabii anayefundisha kinyume ya hayo, huyo atakuwa nabii wa, akisema Mungu watatu, huyo nabii wa, akisema Mungu Baba, Mwana na Roho, huyo nabii wa.
Wa uongo. Wa uongo. Wa Uongo.
Na wewe unasema Mungu Baba, Mwana na Roho, na wewe ni nabii wa
Mimi hebu wacha tuulize maandiko.
Unasemaga usemi.
Wacha tuulize maandiko.
Kabla tuulize, tutauliza maandiko, sina shida. Wewe ndio unasemanga Mungu Baba, Mwana na Roho.
Tunakuanga na wewe.
Unasema usemi.
Tunakuanga na wewe.
Oh, kumbe usemagi.
Mwalimu, mimi swali langu ni hivi.
Oh, unahepa. Sawa. Una swali nyingine?
Swali langu ni hivi.
Nyingine.
Kunayo nabii yoyote kwa manabii waliotangulia aliyesema Mungu hana mwana?
Oh, kunaye nabii yoyote aliyetangulia aliyesema Mungu hana mwana? Wewe unaye nabii aliyetangulia akasema Mungu hana mwana?
Tuangalie katika maandiko.
Mpe tuulize mhubiri. 7 ngapi? 14 mhubiri.
Mhubiri
Soma. Umefika.
kiasi mwalimu.
4, anzia 4.
Mhubiri
4:7 ama 4:8. Soma.
4:7 8 inasema nini?
Anzia 8. Anasemaje?
Kuna mtu
Yaani huyu ni mtu Mungu. Mungu ni, subiri, Mungu ni mtu wa vita aliye peke yake.
aliye peke yake,
Endelea.
wala hana wa pili wake,
Huyu Mungu hana wa pili yake.
naam hana wana wala ndugu.
Naam. Hana wana, hana watoto wala hana ndugu.
Hata hivyo amali yake haina mwisho.
Hata hivyo mambo aliyoyafanya hayana mwisho. Mpe. Hana nini?
Hana ndugu, hana wana.
Hana nini? Hana wana. Umeelewa?
Bado sijaelewa.
Oh.
Tuangalie Kutoka 4:22.
Subiri kidogo, subiri. Ni Biblia nimesoma ama ni Qurani?
Umesoma Biblia?
Imesema hana nini?
Hana wana, aliye peke yake.
Kwanza ni aliye peke yake, hana wapili wake, hana wapili. He don't have the second. Sawa eh?
Sawa.
Hana wana, yani watoto, hana ndugu, hana mke, hana wazazi, amali yake haisabiki, mambo aliyoyafanya hatuwezi kuyapima. Huyo ndo Mungu. Hii Biblia iliposema hana watoto, wewe unataka kutoa wengine ana watoto.
Kutoka 4:22.
Inasema na nini? Inasema na nini?
Wacha tuangalie maandiko mwalimu.
Tutaangalia tu, haina shida. Inasema na nini? Ana mwana eh?
Wacha tuone inasema aje.
Biblia inajicontradict.
Wacha tuone inasema nini.
Anaelewa huyu. Mashallah. Shida sasa watu hawasomi Biblia. Watu wangekuwa wanasoma Biblia wangeelewa. Shida ni ushabiki tu. Mpe huyo wa mwisho, hebu asilimu. Mpe huyo wa mwisho. Mpe huyo. Kaka, habari yako? Ongea kwa sauti.
Nzuri sana.
Sema ashhadu.
Ashhadu.
Unasilimu, unakuwa Muislamu. Uko tayari? Ha?
Niko tayari. Niko tayari.
Ushaingia tayari. Si ulisema ashhadu? Ulisema?
Umeniambia niseme.
Na umesema. Sasa uko ndani, vaa kanzu.
Siko tayari.
Sema ashhadu.
Sitasema.
Si ulisema samahani? Tayari wewe ni Muislamu. Unachagua jina gani?
Mimi naye ni Mkristo.
Ha?
Mimi ni Mkristo.
Ushasema ashhadu, umesilimu. Nini unasubiri? Nikufundisha namna ya kutoka.
Shukrani.
Nikufundisha namna ya kutoka. Ushaingia tayari.
Hapana.
Uko ndani saa hii. Tunakusubiri msikitini. Hebu Waislamu nione ishara ya mkono. Waislamu, Waislamu, takbir. Aya, nani anataka kuwa Muislamu? Anayetaka kuwa Muislamu. Kaka yangu, habari yako? Salamu. Unaitwa nani? Steven, ungependa kuwa Muislamu? Hebu njoo kidogo. Anasikiza. Wangapi wanamkaribisha Steven? Hebu Steven kaa hapo. Hebu mpatie microphone Steven. Nimsalamie. Kaka yangu, habari yako? Na usonge nyuma utagongwa na gari, shauri yako. Nani angependa kuwa Muislamu? Who wants to join Islam? Nani ameelewa kuwa Mungu ni mmoja, hana wapili wake, hana ndugu, hana watoto? Mungu ni mmoja peke yake. Hebu Waislamu niwaone kwa ishara ya mikono. Waislamu, Waislamu, mashaallah, niwaone kwa ishara ya mikono. Aya, nani angependa kuwa Muislamu? Nani angependa kuwa Muislamu? Mpe huyo Steven.
Steven, karibu katika Uislamu.
Yes.
Wangapi wanamkaribisha Bwana Steven? Waislamu takbir. Wote wamekupenda, wanakukaribisha. Unasemaje?
Iko sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu? Ready kabisa.
Bado nataka kwanza bado tu nisikize mafundisho.
Umesikiza mafundisho?
Ndio nimeyasikiza.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Mungu ni ngapi?
Mmoja hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hana watoto,
Hana watoto.
hana wapili wake, hana wazazi.
Ndio.
Huyo ndo Mungu ngapi?
Mmoja.
Uko tayari kumwamini?
Ndio, namkubali.
Unamkubali? Uko tayari kumfuata?
Ndio.
Next ni gani? Mpe usikize Qur'ani 21:108. Ukisema Mungu mmoja, next step ni gani?
21:108 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Naam kabisa, sema sikuletewa wahi
Sema, sikuletewa wahi, sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu
ila ya kwamba Mungu wenu nyinyi Waislamu mpe.
ni Mungu mmoja tu.
Umekubali hiyo Mungu ni mmoja tu,
Ndio, najua nakubali Mungu ni mmoja.
mpe amalize sasa. Next.
Je,
Je,
mumesilimu?
mpe. Kumbe next ni kufanyaje?
Kusilimu.
Uko tayari? Uko tayari? Wangapi wanamkaribisha tuone? Waislamu takbir. Haya, kuja mbele na kiti yako kama uko tayari kwa Muislamu. Chukua kiti kuja mbele kama uko tayari kusilimu. Haya, karibu. Waislamu takbir. Ndio hivyo, Mungu amemuongoza. Haya, kaa tu hapo. Kwa hivyo umeamua mwenyewe kuwa Muislamu, hakuna mtu amekulazimisha kabisa.
Ndio. Ndio. Hakuna kabisa.
Haya, onyesha moja kuwa Mungu ni mmoja. Sema maneno ifuatayo. Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha
illa Allahu.
illa Allah.
Hebu toa kofia. Haya, anza tena. Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja tu, na nimekubali na kushuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume, ni nabii mtakatifu wa Mungu.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja tu. Na nimekubali na kushuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume, ni nabii mtakatifu wa Mungu.
E Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
E Mungu, nimeamini, niongeze katika Uislamu.
Mashallah, takbir. Ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Bas, ndugu yangu, ushakuwa Muislamu. Very simple. Ukikubali kuabudu Mungu moja na ukubali Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu, tayari ushakuwa Muislamu.
Ndio. Ndio.
Na Mungu amekusamehe makosa yako yote, madhambi yote amefuta.
Ndio.
Wewe umezaliwa upya, ni kama mtoto mdogo saa hii. Ukifa hivyo, uzima wa milele straight. Umenipata vizuri eh?
Kabisa.
Hii Steven ni ya kizunguzungu, tunarudisha kwa wazungu waliotuzungusha zungusha.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Tunakupa jina nzuri ya Kiislamu ya manabii. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Ali.
Gani?
Ali.
Gani?
Ali.
Ali.
Yeah.
Oh, mashallah, Waislamu takbir. Anaitwa Ali. Nani anaitwa Ali hapa nione? Ali, Ali, inua mkono. Ali. Hakuna Ali? Ali. Moja, mbili, nani, tatu, nne, tano kule, sita. Mashaallah, Ali. Umechukua jina nzuri sana. Ali ni katika majina mazuri ya Kiislamu. Basi chukua kiti yako kuja hapa. Wewe ni VIM, very important Muslim. Kuja hapa, Muislamu muhimu sana, tutakufundisha haya. Mwanafunzi mpya huyo muongezeni katika orodha ya waliosilimu. Nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu? Who else is ready to join Islam? Nani mwingine yuko ready?
Kwa Muislamu, mpe huyo rafiki yangu. Rafiki yangu, habari yako? Umeona mtu vile anaingia? Ha?
Nimeona.
Umeona eh? Na wewe uko tayari?
Siko tayari.
Bado hujaamua. Sisi tunasema la ikraha fi din.
Niko na.